Jina langu Dr. Ntuli Kapologwe, ni mkurugenzi wa huduma za kinga kutoka Wizara ya Afya, lakini pia ni msimamizi mkuu wa hii operation ya kupambana na kudhibiti ugonjwa wa virusi vya Marburg mkoani Kagera. Tupo katika ziara ya ukaguzi wa maeneo mbalimbali ambayo yanatumika katika kuhakikisha kwamba tunaweza kudhibiti ugonjwa. Sasa hapa tulipo ni eneo linaloitwa Lusahunga, ambao ni moja ya vituo vyetu vya ukaguzi 11 ambavyo vipo. Tuna vituo 8 ambavyo ni vya kudumu, yani port of entries, lakini kuna vituo vitatu ambavyo tumevianzisha kwa madhumuni ya kuhakikisha kwamba tunaongeza wigo wa kuweza kufanya ukaguzi na screening kwa abiria ambao wanasafiri ndani ya nchi na wale wanaotoka nje ya nchi. Ifahamike kwamba mkoa wa Kagera ni miongoni mwa mkoa ambayo inapakana na nchi mbalimbali. Sasa kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa virusi vya Marburg, tumeimarisha pia swala la screening katika maeneo mbalimbali, na Lusahunga ni eneo ambalo tunalitumia kutokana na kwamba limekaa kimkakati, kwa maana kwamba ni eneo linalotumika na wasafiri ndani ya nchi, lakini na wasafiri wanaotoka nje ya nchi. Na tunafurahi kwamba baada ya kuanzisha hizi port of entries tatu pamoja na zile 8 ambazo ni za kudumu, tayari tumesha kuwa na wastani wa screening ya abiria 8,500 mpaka 10,000 kwa siku. Na hii ni moja ya nguzo muhimu sana ya utekelezaji wa kanuni za Umoja wa Kimataifa unaohusiana na masuala ya afya, ili kuweza kubaini watu au abiria ambao wanaweza kuwa na dalili au viashiria vya ugonjwa wa Marburg mapema, na hivyo kuweza kuwalink na kituo chetu ambacho kipo katika halmashauri ya wilaya ya Biharamulo. Nimefurahishwa sana kwa namna ambavyo Wizara ya Afya inashirikiana na mambo ya ndani na wenzetu wa customs ili kuhakikisha kwamba zoezi hizi zinafanikiwa vizuri. Lakini tulichofurahishwa zaidi ni ushirikiano ambao tunaupata kutoka kwa madereva wa magari mbalimbali, abiria wanaosafiri kwa usafiri mbalimbali, wanavyoitikia kufanyiwa vipimo mbalimbali na kupewa elimu ambayo ni kitu muhimu sana ili waweze kujikinga na huu ugonjwa wa virusi vya Marburg. Na tunaamini kwa kufanya hivi basi tutaweza kuweza kudhibiti ugonjwa huu ndani ya kipindi kifupi na hivyo kurejea katika shughuli zetu kama kawaida. Wito wangu ni kwamba niwaombe ushirikiano huu ambao tumeupata kwa madereva, abiria wanaosafiri na vyombo mbalimbali uendelee. Na pia niwaombe wananchi pale ambapo watakuwa wanaona kwamba wana dalili kama zilizotajwa na wataalamu hapa, basi wasisite kupiga simu bure 199, lakini na kutembelea katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya ambavyo viko katika kijirani na maeneo yao ya makazi. Kwa kufanya hivyo, tuna uhakika kabisa kwamba tutafanikiwa na kudhibiti ugonjwa wa virusi vya Marburg.